Ndakupa chimbo ujue. Mimi noma ujue. Usichukulie hivyo.
Najua hilo.
Naomba langu.
Najua hilo mzee wangu, nitakulipa bwana.
Unaita langu lini? Leo unaita langu.
Kesho nakuletea hela yako.
Saa ngapi? Unaileta wapi langu?
Hela yako nitakuletea hata nyumbani mzee wangu yani.
Nasema kesho asubuhi na mapema ulete kabla kuku hajanya, naomba hela yangu. Nakwambia kesho kabla kuku hajanya, naomba hela yangu nyumbani. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Dogo, usinichukulie kihivyo, mimi nuksi ujue.
Sawa mzee wangu.
Wewe vipi wewe? Angalia kwanza msuruali wako umebana bana. Una bani banie. Akiingia siafu huko utapata shida bwege. Dogo dogo dogo, usinikimbie. Umeelewa? Usinikimbie, njoo njoo njoo. Njoo kwanza. Usinikimbie. Deni huwa halikimbiwi. Nikwambie ukweli. Nimekukopesha pesa yangu. Vyema ungenilipa pesa yangu. Unaona, kumbuka kwamba leo ni sikukuu. Nataka nikaenjoy. Ulikuwa unakimbia wapi? Uzuri wa deni, unapokopa pesa lazima urudishe. Lipa deni la watu. Unapokimbia kimbia hivi unamkimbia nani? Naomba hela yangu.
Hapana mzee, mbona mimi sijakimbia? Mimi nilikuwa naenda huko kwenye mishe zangu, sijakukimbia mzee wangu yani.
We, nimekuona kabisa ulikuwa unakwenda hivi mara umekata ulikuwa unaondoka kule. Dogo, usicheze na hela ya mtu. Nimekukopesha mtaji. Umeniomba chonde chonde baba. Nitakupa hela yako. Tangu chungu cha kwanza mpaka leo Idi mosi. Hebu niambie kesho Idi pili. Nataka ni enjoy na maisha yangu bwana, leta hela hiyo.
Hapana mzee. Mimi nina nia kukulipa. Alafu mimi najua hii hela ni ya kwako, alafu pia ni riziki yako, umetumia kwa jasho lako. Sijui umenielewa? Basi sawa, nisikilizie. Basi kesho mimi nitakuletea hela yako.
Dogo, na siku ngapi leo? Tangu chungu cha kwanza kinaanza kufunga tu mwezi Ramadhani mpaka leo ndugu yangu hela yangu. Mbona nizingua, unanichukuliaje kwa ndogo? Ah, dogo unanichukuliaje? Mjue mimi bilinga bilinga nazijua ujue. Afu mimi noma dogo, siniona hivi. Mimi ndakupa chimbo ujue. Mimi noma ujue. Usinichukulie kihivyo.
Najua hilo.
Naomba langu.
Najua hilo mzee wangu, nitakulipa bwana.
Unaita langu lini? Leo unaita langu.
Kesho nakuletea hela yako.
Saa ngapi? Unaileta wapi langu?
Hela yako nitakuletea hata nyumbani mzee wangu yani.
Nasema kesho asubuhi na mapema ulete kabla kuku hajanya, naomba hela yangu. Nakwambia kesho kabla kuku hajanya, naomba hela yangu nyumbani. Tumeelewana vizuri?
Sawa.
Dogo, usinichukulie kihivyo, mimi nuksi ujue.
Sawa mzee wangu.
Wewe vipi wewe? Angalia kwanza msuruali wako umebana bana. Una bani banie. Akiingia siafu huko utapata shida bwege. Mnakopesha misingi alafu mnaleta ujinga ujinga, mnatoa mitaji alafu mnakimbia kimbia. Dogo. Wewe nichukulie poa tu.
Ah, vipi bwana ndugu?
Safi nakuaje?
Shwari inakuwaje?
Unaona guli kabisa.
Ah, fresh vipi?
Kama kawaida uonekane ndugu yangu.
Ah, bwana ndo kama hivi rafiki yangu.
Eh.
Na sikukuu ndo kama hivi unavyoiona. Vipi lakini?
Ah, wewe ndugu yangu acha tu.
Nini tena?
Si yule mzee ananidai rafiki yangu nikalia kuoni rafiki yangu anipe hata nafasi ya kupumua ni.
Nani mzee gani tena huyo?
Si yule mzee Kingwendu anikopeshaga hela yake siku zile shilingi 50,000.
Tangia Ramadhani ile mpaka sikukuu.
Yaani wewe acha nakwambia nimetoka kuonana naye pesa zile kanikwida ile alafu mbele za watu. Oh, hapa ni hela yangu sijui na nini. Nitakufanya kitu kibaya alafu unajua mimi sijui na nini. Sijui mimi mbaki sijui kitu gani. Yaani mbombo kibaya mbele za watu rafiki yangu kanizalilisha kinoma yani.
Du.
Ah.
Kwa sasa ndugu yangu unafanyaje? Maana naye hapo naelekea umenifuata hapo naelekea kuna issue labda. Unataka kuniambia kwa tunasaidia vipi na kusaidia vipi?
Yaani unajua yule mzee, yani sio kwamba hela sina.
Eh.
Hela ninayo, unaiona hii hapa hii. Unaiona hii? Hii. Ah, iacha kwa ni shilingi 50,000. Sasa najiuliza nikishamgei ile hela, nikishampa yeye mimi sikukuu mimi nitaishi vipi?
Eh.
Nitatamba vipi sikukuu hii na sikukuu yenyewe kesho tu rafiki yangu?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo sasa wewe kama ndugu yangu tukukutana hapa. Kwa hiyo sasa unafanyaje sasa hilo swala ili tupate kusaidiana? Hata mimi mwenyewe nasielewi hapa sikukuu hii ujue. Sasa unaniona natembea tembea tumekutana hapa. Kwa hiyo unielekeza hivyo, kwa hiyo naomba unipatie shughuli gani tuifanye ili tuokoe kwenye ujanga inakuwaje?
Ah, sawa. Unajua mimi kumgei ile hela kusema nimpe hivi itakuwa ni uongo kwa sababu mwenyewe sielewi.
Sijui umenielewa. Sasa cha kufanya tunaenda pale nyumbani kwako. Sasa hivi tunaenda nyumbani kwake pale. Mimi naenda kumgela. Sasa pale mimi nitafika mimi kama mimi utakuwa umejibanza sehemu unatuangalia. Sijui umenielewa. Nisikilize vizuri kiumakini ninapozungumza.
Ah, mimi nakusikiliza.
Ehe, tukishafika pale mimi nitamgela yake mzee, nitamwambia mzee hakikisha hii hela. Atahesabu, atahakikisha, nitaongea naye pale nini. Wakati anahakikisha ile hela, hakikisha wewe pale unapita kwa nguvu zako zote, kwa spidi yako yote unapita hapo, unapita ile hela. Unaondoka zako, tutaenda kukutana mbele kwa mbele.
Kwa hiyo maana yake ninaipitia ikiwa mikononi mwake anahesabu, si ndio hivyo?
Sitakuwa nishampa tayari, kwa nishamlipa tayari hela yake, nitamwambia mzee bana hela yako hapa mimi nishakulipa. Pale wakati tunazungumza zungumza shashika mkononi pale unaipitia unaondoka zako.
Bana, hilo limeisha.
Umenielewa?
Kwa cha msingi kama mida yenyewe ndio hii twenzetu. Tukaifanya hivi.
Basi sawa, haina shida.
Basi poa tuondoke.
Utaenjoy ndugu yangu. Hata ukitaka demu mimi nitakununua.
Twende baba, hilo limeisha.
Huyu kijana naona masaa yanazidi kwenda tu. Anasema wewe mzee nitakuletea hela yako nyumbani pale. Asubuhi na mapema. Na mimi nishamwambia kabla jogoo hajanya naomba hela yangu. Lakini nashangaa mpaka saa hizi udogo jua linawaka simuoni. Hivi ananitafuta nini? Na sikukuu mimi nitaenjoy vipi? Yeah. Kama nijui vizuri eh. Sasa ole wake nimtafute. Masaa yanazidi kwenda. Ole wake. Atalipa zaidi ya zile.
Ah, Faza K.
Karibu.
Sasa hizi mzee.
Nzuri mwanangu, habari?
Safi kwema kabisa.
Karibu karibu.
Ah, sawa.
Ndio.
Mzee bwana.
Nilikuwa nazungumzia sasa hivi nikasema bwana mdogo mpaka sasa hivi what happened? What is this? Mbona haleti maisha yetu? Maana nimekaa nikamwambia kabla jogoo hajanya. Sasa hivi inaenda kwenye saa 3 saa 2 hiyo.
Unajua mzee, mimi nakushukuru sana.
Ndio ndio.
Unajua wazee kama nyinyi hapa mtaani kwetu hapa ni mmoja mmoja sana mwenye moyo kama huo.
Ni kweli.
Ehe, yani wewe kitu ulichokifanya unajua si vijana wako tuwe mawizi hapa mtaani, yani tusemekane kwamba sisi tunafanya mambo ya ajabu.
Yes, good.
Nimekufuata mzee wangu, nimekulilia shida, umenisaidia kijana wako. Kipindi na kipindi kwa sielewi kabisa, yani kwa sina kazi, sina nini. Umenipa hii shilingi 50 nimeenda kuchukua zangu mitumba rangi tatu kwa natembeza tembeza. Kwa mzee wangu mimi nakushukuru sana bwana.
Ubarikiwe sana. Ndio napenda vijana wa namna hii. Unapopewa pesa usimkimbie kimbie mwenyewe. Rudisha, siku nyingine unapata pesa zaidi ya ile.
Sasa mzee lako hii hapa hii.
Okay. Napenda sana. 1 2 3 4 5. Okay. 56. Safi sana.
50,000.
Hii bwana hapa sasa mwanangu. Mungu akujalie. Hata ukitaka unapewa. Wewe jamani mwezi. Mwezi jamani, mwezi jamani, mwezi. Sasa mwanangu tunafanyaje sasa? Mwizi kashapitia hela. Tunafanyaje jamani?
Sasa mimi unataka nifanyeje tena?
Hata na mwizi ule albino ule ukimbiza madakesi ile. Sasa tufanyaje sasa mwanangu? Hela ndo kashaipitia. Unabidi sasa tupange promise unilipe tena hela yangu. Kashaipitia mwizi.
Ah, wewe angalia wewe.
Na tukiwote pamoja niangalie bibi sasa.
Sasa nakulipaje hela wakati mimi hela nishakupa kabisa na yule kachukua mikononi mwako?
Hey, hata kama kachukua mbele yako. Sikachukua mbele yako, sikachukua mbele yako, sikachukua mbele yako, wewe umeona?
Kwani mimi hela sijakukabidhi wewe?
Pamoja umenikabidhi hela sawa, umenikabidhi. Lakini wewe ndo kama shahidi wa kwanza. Hela tumeibiwa wote, ambaye tu nilipe tu 50,000 yangu, kashaiba.
Nisikilize mzee wangu, mimi hela nishakulipa. Tena yule jamaa kachukua mikononi mwako.
Yeah.
Mimi tena alinihusu. Mimi naondoka. Tena pole sana mzee wangu.
Yeah. We kijana, we kijana we. Kijana hiyo hela utailipa hiyo. Au je umepanga njama kijana, hiyo hela utailipa hiyo. Sasa inakuwaje unafikiri wewe siku imeenda vipi? Unalipa hela hiyo. Haki ya Mungu, vijana wana akili kama mchwa. Wamenipitia peshwa. Tena ile ngozi yake albino ukimkimbiza shida unayo. Anakugeuzia kibao kesi kwako. Naenda kunyia debe Segerea. Haya bana, wajanja nyie.